Mtazamaji wa Sports One Media mahali popote ulipo, dakika 90 tayari zimekwisha kuondoka katika uwanja wa Kasarani na wenyeji Hope FC wameweza kuondoka na alama tatu, wameweza kubakisha alama tatu katika uwanja huu. Magoli 2-1 ndio ambayo tumeyashuhudia hapa. Ametangulia kufunga kunako dakika 49 mchezaji ambaye kwa sasa hivi ndio top scorer klabu ya Hope, namzungumzia Nicholas Jomo, lakini pia vile vile kunako dakika 77 wakaweza kupata goli vijana wakaweza kuongeza goli la pili vijana wa Hope FC kupitia Masha ambaye kwamba ilikuwa ni nguvu mpya. Kunako dakika ya 94 vijana wa Yaga wakaweza kupata penalti na wakaweza kuconvert, wakaweza kupata bao la angalau kufuta machozi. Kwa hivyo tayari mpira umekwisha kutamatika katika uwanja huu wenyeji Hope FC alama tatu nyumbani. Wenyewe wanasema kwamba jezi hazitavuliwa mpaka weekend. Sherehe iliyoje katika uwanja huu. Naitwa Michael Kasereski ndio jina la kwangu, na hii ni Sports One Media. Zidi kutufuatilia kwenye mtandao yetu yote ya kijamii. Kapteni, dakika 90 zimetamatika 2-1 kibamba kinavyosema. Pengine matokeo haya umeyapokeaje wewe kama nahodha?
Mi kwanza kama kapteni nashukuru venye hiyo game ilikuwa ni mistake kidogo kidogo tu zenye zimefanya tuka collide ndo game ikaisha 2-0. Japo nashukuru game haikuwa mbaya.
Na pengine mnakwenda kurekebisha wapi ambapo kwamba mmeweza kuteleza siku hii ya leo?
Kwenye tumeteleza ni mistake kidogo tu zenye zimetufanya tumefungwa. So tukienda nyumbani tutairekebisha hiyo.
Wanasema kuteleza si kuanguka. Unawaambia nini mashabiki wa Yaga sasa hivi unapoelekea nyumbani kule, unawaambia nini?
Mi ningewapelekea salamu wenye wako huko nyumbani, kuambia kwamba tukirudi nyumbani tutatoa matokeo bora, na pia hawa Hope tutawakaribisha kwetu, na pia wataona wembe wa huko kwetu venye unakata.
Shukrani sana Coaches, bila shaka dakika 90 zimetamatika na mechi ugenini umeweza kupoteza mechi ya kwanza kabisa tangia ligi imeanza. Mmeshinda mechi mbili, leo umepoteza mechi ya tatu. Pengine unazungumziaje kwa dakika 90 ambazo zimekwisha kutamatika?
Naam, wacha nishukuru ni kwa sababu lazima tukubali matokeo. Tulikubali kushindwa, kawaida ipo hiyo kwa game, na tumekubali mistakes zenye ziko mistakes, tutaenda kufanya correction. One, that is two. Two, tunataka nikubali kwamba season hii ni game yangu ya kwanza, so haitanishtua sana. Pia nataka nipongeze, unajua wanasema mcheza kwao hutuzwa, so timu ya hapa imenifurahisha, wametupeleka mbio kiasi cha kwamba ikabidi nianze kuomba msamaha as such, eh. Lakini game ilikuwa vizuri, sisi tunataka kushukuru, na hii haitakuwa mwisho. Hope watakuja na ninaamini kwamba tutafanya confirmation with this. Asante.
Pengine mmeteleza wapi dakika 90, kwa sababu mmekuwa na nafasi lakini hamkuweza kuzitumia. Pengine mmeteleza wapi?
Naam, correction tulijaribu kufanya correction kuanzia jana, maana tulikuwa na rehearsal nyumbani kabla tukuje. Correction ilikuwa ni midfield. Midfield ilikuwa kidogo inateleza, kulikuwa kuna open, kuna space yenye kwa wazi sana pale, na tuliwaambia wajaribu kuifunga, whereas wenzetu walijua kama weakness iko hapo na wakaitumia vizuri. So hapo ndo mahali sisi tulitelezea.
Okay, shukran sana kwa maoni yako na kuweza kuongea na Sports One Media na pia vile vile nakutakia safari njema kucheza. Asante sana.
Asante pia.
Kwanza pongezi kwa kuwa man of the match kwenye mechi ya pili. Unazungumziaje mechi hii kwa ujumla?
Mechi hii imekuwa poa juu tulikuwa tumetrain the whole week na obvious ukitrain nategemea kuwin. Nashukuru coach wangu amenitrain na nimecheza all the best 90 minutes, nimejituma kama mimi, kwa sababu ukitaka kushinda lazima utrain na ukitaka cha mvunguni lazima uiname. Boli haiko mbala, haiko mbaya.
Pengine unazungumziaje regional kwa sababu sasa hivi ni mara ya kwanza Hope tunaiona kwenye ligi hii, pengine ugumu wake na urahisi wake unaozungumziaje?
Ningeanza na urahisi wake juu urahisi ni hapo kwa kutrain. Watu wana train seriously na wana train the better for win. So tukianza kutrain huwa tunatarajia ushindo kwetu sisi hapa home ground unless away.
Next weekend mko nyumbani, mnacheza tena nyumbani, pengine mechi hii tunatarajia nini kutoka kwenu?
Mechi hiyo tunatarajia ushindi juu tutatrain wiki hiyo na tutawakaribisha wageni watakaokuja, lakini wembe ni ule ule juu hapa hakutoki points 3.
Shukran sana na coaches, kwanza pongezi kwa kuweza kuchukua cheti cha ukufunzi. Kwanza pongezi sana kwa jitihada zako na kuweza kupata mafunzo ya ukufunzi. Pengine tukizungumzia mechi hii ya leo, unazungumziaje dakika 90 ambazo kwamba zimetamatika? Mechi umeionaje na pengine umeteleza wapi na umeweza kurekebisha wapi?
Kwanza nashukuru kwanza kwa maplayer, support ya mashabiki. Kama kila mtu venye ameona, first half kidogo tulikuwa chini, lakini mashabiki morali wao na vijana kujituma, second half nadhani tume come strong, eh? Yeah.
Wanasema Kasarani hapatoki mtu salama, pengine kauli hii unaitilia mkazo kinamna gani?
Hiyo kauli imetokana na miaka 2 bila kufungwa mechi yoyote hapa Kasarani. Ndio maana wasikia Kasarani hapatoki mtu salama na hapawezi toka mtu salama.
Vijana wamejituma dakika 90 wakajikwamua na kuondoka na alama tatu muhimu, alama nne sasa hivi baada ya mechi mbili. Pengine regional unaizungumziaje?
Regional ni tough, ni tough, eh. Kwanza upande wa finance kidogo tuna struggle, community inatusaidia, but we are aiming to top.
Shukran sana coaches, najua wiki mzima hii tutaona jezi za Hope zikivaliwa. Tunaomba zifuliwe siku ya Ijumaa. Asante sana lakini coaches kwa muda wako kuzungumza na Sports One Media. Asante sana.
Shukran, shukran.